Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo tunaifanyia kazi sasa, katika halmashauri tulizo nazo 185, halmashauri 155 katika mwaka mmoja wa fedha zimeshindwa kufanya marejesho ya shilingi bilioni 47.5 kwa mwaka mmoja wa fedha. Na kwa taarifa ambazo tulipewa kama kamati na ofisi ya Rais TAMISEMI bungeni, kwa mwaka 22/23 ambazo tumepitisha kwenye budget, makusanyo ya ndani ya halmashauri zetu 185 yanatarajiwa kuwa trilioni 1.03 makusanyo ya ndani. Kwa matarajio asilimia 10 ya makusanyo ya ndani ziende kwenye makundi ya kina mama, vijana na watu.
Tunaangalia kwa sasa kwa ndani kuangalia mchakato mzima wa sheria yenyewe kuweza kuibadili na kuweka uangalizi mkubwa na usimamizi mkubwa zaidi kwenye sheria yenyewe ile ya asilimia. Ni kweli katika kipindi cha miaka hivi karibuni fedha nyingi imetoka, lakini katika urejeshwaji wake umekuwa una changamoto. Sasa tunaangalia vile vile, ukiacha tu kwamba je, kwa mazingira ya sasa 442 inajitosheleza, ama tuangalie mfumo mwingine wa kushirikiana na taasisi za kifedha ambazo zinaweza labda kusimamia na kadhalika. Bado tunaliangalia, hatujaenda huko. Na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki ameunda timu ya wataalamu kuweza kureview mfumo mzima wa asilimia 10.
Tunaomba pamoja na maboresho ya kimfumo kama ambavyo kamati imeshauri, basi kigezo cha ufanisi wa utendaji wa wakurugenzi kiwe ufanisi wao kukusanya hizi fedha ili ziweze kunufaisha Watanzania wengi kama ambavyo bunge ilivyopitisha sheria ililenga hivyo.
Mwenyekiti, sisi tunakushukuru sana. Mimi kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili ameliona, tunashukuru kwamba mnapokuja mnatushirikisha, na kwa maana hiyo, kwa sababu tulikuwa wote kwa siku zote nne, na mimi nikuhakikishie kwamba yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu hatutasubiri TAMISEMI viongozi wetu waje, sisi tutaanza kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.